Kwamba aliyepata msiba hapa ndiye katibu wa CCM wa tawi la Mwilima, ambayo kwenye matawi 6 ya kata ya Kanyala tawi hili huwa linaitwa tawi la Mwilima. Na natambua ya kuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Geita yuko na ziara kwa ajili ya kukiimarisha chama, lakini hasa baada ya kufika tumempa taarifa kwamba tumepatwa na msiba, naye baada ya kikao chake ameamua kuja kuungana na familia ili kuwapa pole. Na hivyo mimi diwani wa kata hii pamoja na mwenyekiti wa kata tumeambatana naye kwa ajili ya kufika naye kwenye familia hii.
Mwenyekiti huyu ameambatana na viongozi wa kamati ya utekelezaji. Naomba tu kama upo kwa kutambua usimame, kama umeshatoka basi asante sana. Huu ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini ameambatana na viongozi wa ngazi ya wilaya. Viongozi wa wilaya msimame basi ili waweze kuwaona. Yuko mwenyekiti na yuko katibu. Lakini kuna viongozi wa baraza la vijana la ngazi ya wilaya, wapo wenye viti na makatibu. Na ninyi kwa umoja wenu basi pungeni tu mkono wawaone.
Ya kwamba umepatwa na msiba wa mtoto wako, na tumekuwa tukitambua mtoto wako alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, tumekuwa tukishirikiana na hivyo ilituhuzunisha sana kuona mtoto wetu pia ameondoka. Kwa hiyo tumekuja kukupa pole. Tuliona sio busara tukaendelea kufanya kazi za chama chetu alafu tukamaliza tukaondoka, itakuwa sio vizuri kama tukashindwa kufika hapa. Naomba upokee salamu za pole kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa mzima, tunakupa pole sana. Lakini pia pokea salamu za pole kutoka kwa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Nicholas Kasendamila na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, wanakupa pole sana kwa msiba. Usijisikie mnyonge kwamba uko peke yako. Tambua Chama cha Mapinduzi ndio chenye msiba huu, na ndio maana tumekuja kuwakilisha. Pole sana. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kukuombea na uwe imara kipindi hiki kigumu, wewe pamoja na familia yako. Tumefika hapa kukupa pole, kwa hiyo pokea salamu zetu za pole sana.
Wetu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Geita. Mimi nina furahi tu kwa kuja kuniona. Kweli hili ni jambo kubwa, jana lilinipata saa 4 usiku. Kijana wetu alikuwa anasumbuliwa na shida ya moyo. Alizaliwa akiwa na tatizo la moyo, moyo ulikuwa ni mkubwa tofauti na mioyo mingine inavyotengenezwa mwilini. Japo nijaribu kuhangaika naye, nimehangaika naye Kanyala, Magogo, Bugando, basi nikapata tu majibu sahihi kwamba mtoto wako ana shida ya moyo, matibabu yake ni shida kwa sababu ya umri wake ni mdogo, hawezi akafanyiwa operation kwa sababu umri alikuwa wakati nampeleka Mwanza alikuwa na miezi 5, wakadai ili afanyiwe operation hadi awe na miaka 3. Mimi tu nikupongeza kwa ujio wako. Hata hivyo kwenye jamii umeniheshimisha kwamba kumbe na yeye fulani ni kiongozi kwenye ngazi ya chama. Mimi nimeshangaa tu, jana niliongea na mheshimiwa diwani, leo nimeongea naye akasema basi tutaona namna ya kufanya, kama tutakuja au tusipokuja basi tutaona siku nyingine na kuja kukusalimia. Nimekaa tu hapa nashangaa, tunaona magari yanaingia, tunasema hata jamaa anakuja hata kunipigia simu hamna. Basi kwa sababu taratibu sijajua utaratibu wenu huko kama mmejipangaje. Mimi tu nakushukuru sana kwa ujio wako. Nakupongeza sana, karibu sana. Tuko pamoja.